Katika mambo yetu yale matano ya kuyaepuka mwaka 2025, leo tuna jambo letu la pili. Nini cha kukiepuka mwaka 2025? Mwaka umeanza. Jambo la pili la kuliepuka mwaka 2025 ni ugonjwa mmoja unaoitwa guilty complex. Guilty complex ni ugonjwa utokanao na hisia za kutenda kosa au dhambi. Kuna kosa kubwa mtu lilitenda, muda umeshapita, umeshaomba msamaha, umeshasamehewa, umeshatubu kwenda kanisani, kwenda msikitini, umesamehewa na Mungu na watu uliowakosea wameshakusamehe, lakini lile kosa linabaki kwenye nafsi yako, unajihukumu, unajiona wewe ni mkosaji, ni mtenda dhambi, wewe ni mtu mbaya sana, ulifanya vitu vibaya. Unapojihukumu vile kwa muda mrefu, unaumwa ugonjwa ambao unaitwa guilty complex. Guilty complex ni ugonjwa hatari kwa sababu unatafuna nafsi yako, unatafuna utu wako, unatafuna kujiamini kwako, unakosa kujiamini, nafsi yako inakuwa imenyong'onyea muda wote kwa sababu una suffer from guilty complex. Nafsi yako ikinyong'onyea muda wote, maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba una attract negative energy. Unavyo attract negative energy, kuna mateso au mambo fulani utakayoyapitia kwenye maisha yako. Kadri unavyopitia kwenye mambo yale kwenye maisha yako, unaamini kwamba unayapitia mambo yale kwa sababu ya lile kosa ulilolitenda. Kwa hiyo unajihukumu mwenyewe, haya nayapitia kwa sababu kuna kosa nilitenda, kwa hiyo naadhibiwa na Mungu. Kumbe hata hamna adhabu unayopitia, ni wewe mwenyewe umeattract negative energy kwa sababu ya guilty complex. Katika vitu ambavyo utavifanya au utaviepuka mwaka 2025, achana na ugonjwa unaoitwa guilty complex. Usijihukumu, usijifikirie vibaya, usione wewe ni mtenda dhambi mkubwa. Kwa kifupi ni kwamba usijihukumu mwaka wa 2025 for your mental health, spiritual health na physical health. Guilty complex ni ugonjwa hatari. Thank you so much.